Wakati zikiwa zimebaki siku 5 tu ili tuweze kuifikia Valentine Day, lakini pia sio Valentine tu peke yake, kuachia ngoma yake ya All Night akiwa amemshirikisha bidada Angela. Harmonize kupitia Insta story yake ameshare nasi zawadi ambayo ameamua kumtunukia mpenzi wake katika msimu huu wa Valentine. Yani mapema kabisa, ikiwa tarehe 9 tu, Harmonize kaamua kuonesha kwamba bwana, mimi naichi hapa baby, you know what?
Sikasema kuna kuachana, kuna kuachwa. Usije ukasubiri mpaka Valentine alafu ukawa umeachwa.
Ukawa umeachwa, kwa bora uanze mapema. Bwana Harmonize kupitia kwenye Insta story yake ameposti video mbili, of course vipande vya video tatu akiwa anaonesha simu aina ya iPhone.
Tatu. Yeah.
iPhone nini? 11 ndio mambo yenu haya. Macho matatu.
11. You say the 11.
Au nini?
Wewe.
iPhone nini? Mnahitaji nini?
Anyways, macho matatu inatosha ukisema tu macho matatu. Lakini yeye anasema eti kidogo nilicho nacho. Unajua?
Kidogo ni yani simu ya milioni 3, nasema kidogo kweli Harmonize, like seriously?
Na anakwambia eti bibi wake alimwambia anataka abadilishe simu, so ndo kile kidogo anampelekea hicho kidogo alichonacho. Jamani.
Ili mwisho wa siku mtoto mzuri nini aweze kuelewa, au si?
Wakati si Snapchat tunazima simu za watu.
Bwana, so Harmonize ameanza hivyo Valentine yake kupitia Insta story, ameshare nasi kipande cha video akimuonesha akiwa anaonesha simu ambayo amemnunulia mpenzi wake, na of course comments zimekuwa nyingi sana. Ukiangalia hata kwenye pages mbalimbali ambao wameshare hizi video, watasema kwamba mbona Harmonize tayari unatuthibitishia zaidi kwamba pengine yule yule ambaye tunamuhisi sisi ndiye ambaye anaenda kupewa hiyo zawadi.
Lakini si umemsikia alichosema mwishoni, kama unamjua.
Kama unamjua ule wimbo, kama unamjua mtaje ule wimbo ambao unatajwa kwamba alimuimbia mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala Frida.
Lakini Liki, unajua kwenye hizo video nimesikia kuna mdada anacheka mwishoni.
Na inayembea kama nini.
Nimesikia. Nimesikia kuna mdada anacheka. Sasa yani ile sauti kama ile ya airport siku ile anaenda Mwanza inafanania.
Kwani mwenzangu una uhakika Valentine kweli au kama mimi?
Mimi 10 over 10 nimejifanyia.
Sawa, nachozungumzia wewe kuhusu Valentine inakuwaje?
Kwanza mimi si itakuwa Jumamosi?
Of course.
Mimi ni Jumamosi, itakuwa ni Jumamosi.
Jumamosi.
Itakuwa Jumamosi kama Jumamosi nyingine.
Wewe itakuwaje? Mambo ya vizawadi zawadi.
Ni vitoe wapi? Wewe ulisikia wapi?
Kwa nini? Unakwama wapi?
Hapa hapa tu.
Watu wengi, wadau wengi.
Sasa si ndo aje?
Rick Media na wadau wengi.
Kwani hawanioni?
Bwana, story kubwa ndio hiyo. Ukicheka kwenye mitandao ya kijamii inayosambaa zaidi kuhusiana na Harmonize. Of course Harmonize alikuwa anasema yuko single by the way baada ya kuachana.
Wakati tunaanza mwaka.
Yes, baada ya kuachana na mke wake Sara, baada ya kuwa navuta nikuvute, na Harmonize kuamua kumtambulisha rasmi mtoto wake anayefahamika kwa jina la Zuu Konde. So since there tunaona Harmonize na Sara mambo yakawa, lakini kwa tetesi ambazo ziko chini ya kapeti ni kwamba Harmonize hajampa taraka tatu bwana Kajala, aniliu Sara hajampa.
Hajampa. Kwani Kajala anakujia mdomoni?
Sasa sijui bwana.
Alafu pia Zuu sasa hivi hayuko busy sana na Harmonize kama umegundua.
Hayuko busy.
Yaani hayuko karibu sana sana na babake kama vile zamani.
Zuu, sijui tu umeenda naye Mwanza, umesahau.
Yaani sio kama ile sana yani.
Ngoja kwanza, si amerudi, ngoja nikwambie.
Unajua ile picha ya kushika kichwa ilikuwa ni Zuu pale akae.
Ngoja wapi?
Ile video ambayo anamshikashika mtu kichwa ilikuwa ni Zuu akae pale.
Sasa hawezi kutembea naye mtoto mikoa yote hiyo, hawezi kutembea naye mikoa yote na kwa sio vizuri najua.
Liki, mbona unapindishia?
Kweli huwezi kutembea na mtoto mikoani.
Mbona unapindishia?
Yeye mwenyewe Harmonize ameshindwa kupiga tour zote hizo. Mwisho wa siku imetokea ameumwa.
No, what I'm trying to say ni kwamba baba alikuwa busy na Zuu kwa sababu he was single.
Yeah. Yes.
Lakini sasa hivi kashapata mpenzi. Kwa hiyo muda kidogo inabidi ugawanyike.
Okay.
Muda wa Zuu kama ulikuwa ni masaa 24 inabidi yapungue au hata yasiwe nusu kwa nusu, hata yazidi kwa mama mpya huyo. Na nasemea kwa mpenzi mpya kuliko kuwa na mtoto zaidi. Unajua kuwa na mpenzi lazima uwe unampatia muda wako mpenzi wako, unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa busy na Zuu basi you will stay single forever and utamlea tu mwanao.
Kwa hiyo ndio situation ambayo Harmonize anaipitia kwa sasa.
Ya kusema agawe muda kwa mtoto na mpenzi mpya.
Yeah.
By the way, Valentine is coming.
Yeah. Valentine hii bana imekuwa na blessings nyingi sana kwa sababu tumeona wasanii mbalimbali pia wana plani za kuachia ngoma, right? Yes, tunamwona Mbosso yeye tarehe 13 anaachia albamu yake ya kwanza kwenye muziki.
Lakini yeye ni March. Yeye ni March.
Ni March eh? Ni amepeleka mbele?
Alipeleka mbele. Mpaka March. Lakini Lava Lava ndo ataachia EP yake ambayo inaitwa Promise.
Lava Lava anaachia EP, si ndio? Get a promise. So Valentine inakuwa poa sana, magoma fulani makali ya Valentine.
Sasa unajua ubaya
Sijui Jux pia ameachia ngoma yake kwa ajili ya Valentine eh?
Ameachia ngoma yake, ameachia mapema just for Valentine.
Aliachia mapema.
So Valentine hii imekuwa na blessings nyingi sana haswa kwenye swala zima la muziki. Watu wamekuwa wakiachia ngoma.
Lakini All Night pia
All Night ya Harmonize hiyo bado haijatoka pia, watu wanaisubiria.
itatoka Valentine.
Lakini pia Nandy na Leo, ngoma yake inaitwa Leo bana.
Inaweza ikatoka siku za hivi karibuni.
Hivi karibuni, yani kabla ya Valentine. So naamini kabisa ngoma itakuwa ya mapenzi.
I'm looking forward for Alikiba.
Alikiba.
The man is so hot nowadays.
Nawaza ataachia ngoma aina gani? Kwa sababu wameshaachia Infidele juzi, jana ameachia version nini? Live band version, sawa?
Na ni kwa ajili ya Valentine amesema ni amewapa mashabiki zake kama zawadi.
Kwa ajili ya Valentine, right? Okay.
Lakini pia unajua ukizungumzia Valentine alafu mtu akisema anatoa ngoma, unawaza ngoma za mapenzi, right?
Of course, sasa wewe Valentine utaanza mimi nakuchana mistari au nini kijembe? Hamna bana.
Listen, Lava Lava EP yake it's all about love. Alafu Promise, it's like yani anazungumzia maumivu ya mapenzi. Kwa sababu ukiangalia jamani, anaandika Instagram, ngoja nikuangalizia hapa alichokiandika.
Nakwambia.
Yani anaandika kama ni maumivu. Unajua Lava Lava style ambayo alikuja nayo ni ya kulialia, eh? Zile bora tuachane sijui nini. Sasa ukianza kuangalia, si unaona picha anazoposti sijui video.
Za maumivu maumivu.
Unaona mtu analia, mara moyo umechukuliwa, mara umepasuliwa, unaona. Kwa hiyo I don't understand, lakini na imani na Lava Lava kinaweza kikaja kitu kizuri, kwa sababu sio kwamba ni msanii mbaya, ni msanii mzuri, ila anasema kuna muda mapenzi huwa machungu kama shubili.
Yes.
Valentine EP. Sasa tukajua inaitwa Valentine, baadaye akaja kuweka kwamba EP yake inaitwa Promise na vitu kama hizo. Huko ndani anazungumzia maumivu ya mapenzi. So you can imagine, maumivu.
Maumivu kama maumivu. Mapenzi kama mapenzi.
Sema Lava Lava hivi mapenzi yaliwahi kumfanya jambo huyu.
Afu hajawahi kuexpose mpenzi wake hata mmoja, najua Lava Lava.
Yaliwahi kumfanya jambo huyu.
Hajawahi kuexpose since amekuwa mtu maarufu, hatujawahi kuona kabisa Lava Lava labda date na fulani wa Dulla Makabila.
Si yule wa Dula?
Kweli?
Yule Cheus Manga.
Sasa si skendo tu. Ile ni kiki tunaitaga hivyo na ni kiki, lakini hakukuwa na ile uthibitisho kwamba let's say kama vile Diamond amedate na Hamisa inajulikana, na Zari inajulikana, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anaficha ficha sana mahusiano yake.
Low-key is a lifestyle.
Lifestyle sawa, lakini watu walokia bwana waga ni mbaya sana. Mimi nataka lako moja tu mwanafamilia wa Rick Media katika Valentine hii, ni zawadi gani ambayo unaweza kumpelekea mpenzi wako? Unaweza ka drop comment yako hapa kutujuza zaidi zawadi gani ambayo inafaa zaidi katika kipindi hiki cha Valentine. Lakini pia kwako wewe ambaye hauna mpenzi, unapanga kufanya nini katika Valentine hii?
Si macho matatu.
Unaweza ukashare nasi kwenye comment box hapa chini. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba sasa hivi bana, ukitembelea maduka yote ya Tecno Camon, maduka yote ya Tecno by the way, ukanunua simu aina ya Spark 5 Pro, basi utapata nafasi ya kushinda headphone na vitu kibao, lakini pia kulala pale Serena Hotel pale unalala usiku mmoja. Wao Tecno ndio ambao wanahusika kwenye kila kitu, yani wewe hutotoa hata shilingi 10. So hiyo ni good news.
Kununua tu.
Ukinunua tu unaweza kuingia kwenye draw. Yani ukinunua unaingia kwenye draw. Sio umeelewa? So hiyo ni good news kutoka Tecno Mobile Tanzania.
Wow, okay.
Unaweza kufanya hivyo sasa ili umalize Valentine yako kijanja zaidi. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Bye bye.